Crazy Rocket now available on PMBet.
Profesa Pacome Zouzoua, hakuna kama yeye. Elita anasema jamani, mchezaji ambaye sio rahisi kuchukua mali mguuni mwake. Nimekuwa nikimtazama na kuvutiwa na staili yake ya uchezaji. Wapo wachezaji wengi wa kigeni ambao wanafanya vizuri na ni chachu kwetu wazawa ili kujituma na kufikia viwango vya juu, ila Pacome ni mmoja wao. Kamvulia kofia, kampa heshima yake Pacome Zouzoua.
Ni moja kati ya wachezaji bora, si ndio? Na haikuwa bahati mbaya kuitwa El Professor ndani ya ligi ya Ivory Coast, na alikuwa MVP pia. Lakini ukiangalia licha ya kutokuwa ya kuwa MVP, na nakumbuka pia miongoni mwa management pia ya ASEC walimzawadia pia na gari kutokana na mafanikio ambayo ya kwake binafsi kama mchezaji. Kwa hiyo ubora wake ulianza kujidhihirisha akiwa kwenye ligi ya Ivory Coast, na hata alivyokuja pia nchini Tanzania, nadhani kwenye mechi za kwanza siku ya wiki ya Mwananchi hakucheza hiyo mechi dhidi ya Kaizer, lakini alikuwa na majeraha, si ndio? Lakini baada ya hapo kama kuna mechi kama mbili tatu pia hakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Alivyoingia kipindi cha pili, nilivyomtizama tu kwenye zile dakika 15 ambazo alizozicheza, mi pia binafsi niliamini kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji bora ambao wanaweza wakaja wakaimbwa sana kwenye ardhi ya Tanzania. Bahati mbaya ni kwamba inawezekana kwenye ligi yetu asikae kwa muda mrefu kama alivyokaa labda Chama, lakini kama atapata nafasi ya kukaa zaidi ya misimu 4 mpaka 5, hapo mbeleni atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora. Kwa sababu gani? Ni aina ya wachezaji ambao ana kila kitu mguuni, ana kila kitu ambacho mchezaji wa kileo anapaswa kuwa nacho.
Kuwa nacho.
Ana energy, ni aina ya viungo namba 10 ambao utamuona kwenye maeneo yote. Wakati timu ikiwa inashambuliwa, Pacome ni sehemu ya timu inayokuja kusaidia timu yake isifanyaje, isishambuliwe. Timu ikiwa na mpira unamuona pia kwenye upande wa maeneo ya ushambuliaji, na kuna muda mwalimu anamchezesha akitokea pembeni zaidi. Kuna mechi ambayo Young Africans walicheza, nadhani Kibwana alikuwa na wakati mgumu sana hasa kipindi cha kwanza, lakini kutokana na Pacome alikuwepo muda mwingi alikuwa na drop chini kuja kumsaidia nani? Pacome Zouzoua. Ni wachezaji wachache ambao namba 10 utamkuta kwenye hao majukumu, hasa timu ikiwa inafanyaje, imeelemewa zaidi na wapinzani. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao ni bora. Sema tu kitu pekee ambacho anachokikosa kwa sasa ni ule mwendelezo wa kutengeneza namba kwenye assist pamoja na magoli. Kama angekuwa anatengeneza kila mechi, either anafunga either ana assist, nadhani kuna namna ambavyo sasa hivi watu wangekuwa wanakaa chini kumjadili Pacome. Lakini yes, ule ukali wake ungekuwa zaidi.
Ule ukali wake ule sasa hivi tunauona ungekuwa zaidi.
Jamaa amezaliwa kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Yaani unapomtizama Pacome ni maana halisi ya football ambayo tunaoitizama katika upande wa kila siku.
Oh. Nyoni alisema kuna shehe mmoja ukimuona unauona Uislamu.
Na
Sasa ukimuona Pacome,
unauona Uislamu hasa akiwa anatembea. Kwa hiyo unapomuona Pacome unauona mpira wa miguu.
unauona mpira wa miguu.
Jamaa anautendea sana haki mpira, lakini nadhani kama tu akianza kuwa na ile tabia ya kufunga na kuassist, tutaanza kumuongelea kwa makubwa zaidi. Kitu pekee ambacho mimi nachokiamini kwamba ukiniwekea viungo wote wa Young Africans, Pacome ni one of the best kwa viungo wote wa Young Africans.
Okay.
Achana na timu zingine, kwa pale pale tu ambao wanaoshindana nao, huyu jamaa ni bora zaidi kuliko mwingine.
Okay, vipi kwako Ray?
Nafikiri kuna miaka itapita nitawasimulia wajukuu wangu kwamba niliwahi kumshuhudia Pacome Zouzoua akicheza ligi kuu ya NBC Premier League, na
Okay. Hivi leo una mpango wa kuwa na watoto na wewe? Eh?
nikimpata mtu ambaye akili zake zimenyoka nitakuwa na mtoto.
Okay. Okay.
Usipopata.
Family life. Well, nafikiri one of the exceptional talents ambazo tuko nazo kwenye ligi kuu, jinsi ambavyo Pacome ana move uwanjani, unajua kabisa huu ni player. Yaani jinsi ambavyo anajua anatakiwa kuwa kwenye eneo gani kwa wakati gani, inaleta utofauti mkubwa sana. Na kuna muda unaweza ukaona anachokifanya Pacome ni rahisi sana kutokana na yeye anavyokifanya kwa urahisi, lakini jaribu kufanya wewe kama ni rahisi hivyo kama wao wanavyohisi.
Pewa mpira wa miguu mguuni sasa.
Aliwahi kuzungumza Jurgen Klopp kwamba hakuna kitu kigumu duniani kama kucheza mpira rahisi.
Yeah.
Na kitu anachokifanya Pacome, anacheza mpira rahisi. Anajua wakati huu natakiwa ni penetrate, wakati huu natakiwa niachie pasi, wakati huu natakiwa nipige pasi ya kuvunja mistari, wakati huu natakiwa ni hold mpira. Yaani anajua anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Kuna muda atataka kupenetrate yeye kama yeye, na kuna muda atasema okay, hebu mpira uende upenetrate, mimi nibaki hapa niendelee ku accumulate space. Jinsi ambavyo amekuwa akiturn up kwenye zile tight games ambazo Young Africans zinakuwa inamhitaji, ni baraka kumuona kwa macho haya ya damu na nyama. Ukimuona Pacome anacheza, niliwahi kuzungumza, ukimuondoa Clatous kwa wachezaji wazao ambao wa kigeni ambao nimewahi kuona wanacheza ligi kuu hapa nchini Tanzania, sijaiona exceptional talent kama Pacome Peodoh Zouzoua kwenye eneo la kiungo mshambuliaji.
Okay.
Yaani jamaa ni maana halisi ya kiungo wa kisasa. Na unajua Justa, hawa namba 10 ambao wamekuwa very gifted huwa wanakuwa na madai ya kutokuwa na work ethic nzuri. Yaani unakuta na kipaji kikubwa lakini kujituma uwanjani inakuwa ni kazi ngumu kwao kwa sababu ya kipaji ambacho yuko nacho. Ana compensate pale, mimi nikiwa na mpira ndo ndawapa kitu bora, mkiwa hamna mpira kazi ya wahangaikaji wengine ndo akautafute mpira. Lakini Pacome akiwa na mpira atakuonesha ubora wake, asipokuwa na mpira atakuonesha majukumu ambayo anatakiwa kufanya, ambapo mtu unatakiwa kuwa una mpira. Na hicho ni kitu ambacho kila mwalimu anakiota. Yaani ukilala, na naamini walimu wengi wa hivi vilabu hapa nchini Tanzania, sio Tanzania peke yake, wakilala wakiota wanatamani siku wawe na mtu kama Pacome kwenye timu
Au wawe na Pacome mwenyewe.
au Pacome mwenyewe. Inawezekana kumpata ikawa ngumu, lakini sasa Mungu nisaidie nimpate Pacome. Kila kocha anatamani ile jina liwe ile 26 kipaji.